Yes, YouTuber Kai Cenat, bwana Kai Cenat, ukizungumzia YouTubers wakubwa sana kutokea huku pande za Marekani, hauwezi kuacha kumention Kai Cenat. Na Kai Cenat bwana, this time around ametangaza tena ujio wa kuja na Mafiathon. Mafiathon hiyo ni ile session yake, ni marathon ambayo huwaga anaenda live 24/7 ndani ya mwezi mzima, na hii ni season 2 ambayo anakuja kuifanya tena Mafiathon. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni baada ya Kim Kardashian kuonekana kwenye trailer ya Mafiathon season 2 ambayo anakuja kuifanya Kai Cenat, ambayo ame reveal na Kim Kardashian ameonekana, na hii sio mara yake ya kwanza. Na Mafiathon hii huwa inakuwa ni kwamba like yeye ni mtu ambaye huwa anaenda YouTube live, yani unajua anaweza kawa anaingia YouTube siku nzima, yuko live pale anaongea na mashabiki zake. Na mwaka jana aliifanya mwezi February mpaka March 3, ilikuwa ile Mafiathon ilikuwa imeisha, na ni masaa 24 anaonyesha anavyokula, anavyolala na nini na vitu kama hivyo, na streamers wanakuwa ni wengi, yani unajua zile, kwa sababu sio kitu kidogo, lakini mwezi mzima. So trailer ya mwaka jana bwana ilikuwa ni kama alifanya ile trailer la watu kama ile Come Back to America, hivi inaitwa ni Come Back to America, Back to America, yes. Yes, na mwaka jana bwana alifanya kama trailer ile ya Back to America kwenye ile movie like anaamshwa Prince, like unajua vitu kama hivyo, alifanya vitu vile, lakini mwaka huu amemweka Kim Kardashian na pale anaonekana anamuaga Kim na nini. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu sio kitu ambacho kilikuwa kikiwazwa ama sio kitu ambacho watu walikuwa wakikitarajia kukiona. Of course unafahamu kwamba Kai Cenat anafanya vitu vingi, huwaga ana surprises zake mbalimbali, mara utamwona John Cena, utamwona nani, lakini Kim Kardashian kwenye trailer ya Mafiathon 2024, yo, tuendelee kusubiri kwa sababu pia ame reveal na amesema kwamba itafanyika mwezi Novemba, ndani ya mwezi mzima 24/7 atakuwa live asubuhi mpaka jioni, yani chochote ambacho anakifanya, chochote ambacho kinaendelea. Na kwenye ile live yake uoga kuna mastaa mbalimbali ambao uoga sometimes wanakuja wana join, yani ni lifestyle yake huwa anaiweka live na kila kitu kinaonekana. So tuendelee kusubiri ili tuione. Kama wewe ni mpenzi wa Kai Cenat, kama wewe ni mfuatiliaji wa wale YouTubers kutokea pande za Marekani, basi get yourself ready kwa sababu anytime November, no, kuanzia Novemba 1 mpaka Novemba 30 Kai Cenat atakuwa live, atakuwa akifanya mambo yake, atakuwa akionyesha hiyo lifestyle yake. So kama wewe ni fan mkubwa wa Kai Cenat, get yourself ready kwa sababu jambo linaenda kuwa jambo. Andaa tu bando lako, mchizi yuko tayari kwa ajili ya kufurahisha macho yako.
Kai! Kai!
Dr. Kim.
You know you shouldn't be reading that stuff.
I know, I know, I know, I know.
All right, have a seat.
All right.
Okay, so what's on your mind today? Seems like you've been really busy since the last time I saw you.
Yeah, been doing my thing. You know?
All right, I see you had a little riot in New York City, but you built a school in Nigeria.
Yeah, that was bad. I did build a school in Nigeria.
You blew up your own house, started your own
Never doing that again.
Yo.
Spotlight.